Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV? Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojiri na kujitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Moja kati ya vitu vikubwa sana vinavyo make headline katika mitandao ya kijamii ni juu ya Konde Music Worldwide, hasa kile kitu kilichotokana na kuachana kwa baadhi ya wasanii waliokuwa katika recording label hiyo. Imezua maswali mengi sana, imezua mjadala mkubwa zaidi, kila mmoja akizungumza neno lake na kila mtu akiwa na tafsiri ya kwake katika mitandao ya kijamii. Lakini kwa kuwa Hatua TV tuko hapa kuhakikisha unafahamishwa kila kinachoendelea, lakini pia tuliahidi kukujuza kila ambacho unastahili katika ubora na uhakika zaidi, na ndio maana leo hii nimekuja na moja kati ya maneno, majibu ama matakwa ya managers wa wasanii hao ambao wameondoka pale Konde Music Worldwide. Tunafahamu kwamba Cheed alikuwa na meneja wake ambaye kidogo alikuwa anaficha ficha mwanzo, kutaka kuweka wazi ni sababu zipi ambazo zimewafanya Cheed na Killy waondoke Konde Gang, na kwa tafsiri wanaoizungumzia wao si kuondoka, kuondolewa, yani mkataba wao kusitishwa, na kinachowaumiza ni kwamba umesitishwa pasipo kufuata utaratibu. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa video hii kujua ni kitu gani ambacho amekifanya bosi wao huyo, meneja wao, lakini pia wao wasanii wamechukua hatua zipi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi alama ya kengele itakayokujia, pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote watakapokuwa. Ni wazi kwamba changamoto kubwa ambayo ilimfanya Harmonize aondoke WCB ni ile hali aliyohisi kubaniwa, lakini pia unyanyasaji na kutozwa pesa nyingi wakati wa kuondoka, lakini pia kupewa pesa kidogo kipindi ambacho alikuwa anafanya. In short, alisema kuna unyonyaji unaoendelea WCB, ni kitu kilichomfanya aondoke. Na wakati ameruhusiwa kuondoka, kulikuwa na usumbufu wa yeye kupewa release letter, jambo ambalo lilimfanya mpaka kuingilia kati baadhi ya viongozi wengine wa kitaifa ili mambo yawe sawa. Sasa ilipojitokeza yeye kwa Country Wizzy, waliachana kishikaji na akafanyia party, mambo yakawa poa. Lakini imekuwa tofauti kwa Cheed pamoja na Killy, maana hawa wamesababisha msanii wa Bongo Flava Harmonize, kama nilivyokujuza hapo awali, pamoja na uongozi wa Konde Music Worldwide umeingia mitini mara baada ya kile kilichokuwa kimesemekana na kuenea katika mitandao ya kijamii kwamba walitakiwa kufika Baraza la Sanaa BASATA, ambako huko Cheed pamoja na Killy wamekimbilia. Huko kulikuwa na kikao cha kujadili kuhusiana na masuala hayo hayo ya kuwatimua wasanii ambao ni Cheed pamoja na Killy kwenye record label ya Konde Music Worldwide. Tukio lilitokea mapema kabisa Jumatano ambayo ilikuwa ni Oktoba 12 mwaka 2022, ambako Cheed, Killy pamoja na meneja wao walifika ofisi za BASATA zilizoko Kivukoni jijini Dar es Salaam, na ambapo kikao kilitakiwa kifanyike kikiwa na pande zote mbili, ambayo ni upande wa Harmonize na upande wa wasanii alioachana nao. Lakini kutokana na jambo hilo, wasanii waliotimuliwa walifikisha malalamiko yao BASATA kama nilivyokujulisha, na kulitakiwa kikao kikaike cha pande zote mbili ili kulizungumzia swala hilo kutokana na taarifa ambayo ilikuwa imeenea. Lakini kilichoelezwa ni kwamba wasanii husika walifanikiwa kufika pale, lakini Harmonize pamoja na management yake kidogo ilikuwa ni changamoto. Inaelezwa kwamba walitaarifiwa kwa njia ya barua pepe, yani email address, lakini mpaka ilipofika majira ya saa 8 mchana, si Harmonize wala meneja wake yeyote yule alitokea katika kikao hicho, jambo ambalo lilizua sintofahamu kubwa sana. Lakini hata hivyo, chanzo kimoja kilieleza kwamba sababu zilizotolewa na Harmonize pamoja na management yake kushindwa kufika kikaoni ni kwamba hawakuwa na nafasi kwa wakati huu kwa kuwa wanasafiri kwenda nchini Afrika ya Kusini jana ile ile ya tarehe 20 na tarehe 12 kwenda Afrika Kusini ambako wanaenda kwa ajili ya kufanya wimbo, kutengeneza video ya wimbo, kushoot, na kuahidi kwamba wangeweza kufika katika kikao hicho kuanzia Novemba 18, yani tarehe 18 mwezi wa 11 mwaka 2022, jambo ambalo BASATA hawakukubaliana nalo kabisa na kutoa amri ya kufika kikaoni wiki ijayo bila kukosa kwa kile walichodai ni kulidharau baraza hilo. Nikinukuu baadhi ya maneno ambayo yaliandikwa, inasemekana alizungumzwa, inasema haiwezekani email waipokee tangu Oktoba 6 na kukiri kupata taarifa, halafu inafika siku ya kikao wao wanasema hawawezi kuja na kutaja sababu nyepesi tu. Ilizungumza hicho chanzo ambacho kilitoa taarifa hizo. Lakini meneja wa wasanii hao aliyejitambulisha kwa jina moja tu la Sat Sisembe alisema kwamba sababu ya wao kufikisha malalamiko yao BASATA ni kupinga utaratibu wa kuvunja mkataba na wasanii hao ambao kwa namna moja ama nyingine alieleza kuwa hakukuwa na barua yoyote ya maandishi waliopewa mpaka wanapofika pale BASATA ya kuwaruhusu kuwa huru. Anasema huko mbeleni hatujui ni kipi kitatokea na hatujui hili swala litafika wapi, lakini kwa kuanzia tumeanzia kwa walezi wetu na wazazi wetu ambao ni BASATA, ambapo katika hali ya kawaida tusingeweza kuwaruka. Lakini kama itashindikana itashindikana katika hatua hii, tutaenda hatua inayofuata hata mahakamani, ambako kote huku barua ya maandishi ni muhimu na kama ushahidi kwamba wameachana na wasanii. Mwisho wa kunukuu. Na hii chanzo credit inatoka kwa Mwananchi ambao ndio chanzo kikubwa cha hii habari inayomhusu Harmonize, huku kwanza kabisa unachofahamu kwamba ameshtakiwa na wasanii wake wa zamani ambapo watakiwa wafike BASATA kwa ajili ya kuzungumza swala inavyoonyesha. Walipewa release, waliambiwa waondoke ama wamemaliza mkataba wao na Konde Gang, lakini hakukuwa na taarifa yoyote ya kimaandishi. Kama unavyojua katika mikataba kama hii, mtu mnapoingia kwa mikataba ya maandishi inakulazimu ama inakubidi lazima na wewe unapomwachia basi umwachie kwa maandishi. Kumekuwa na maoni mengi tofauti katika mitandao ya kijamii, kila mmoja akijaribu kuzungumza swala lake, lakini kubwa kuliko yote ni juu ya sakata hili ambalo Harmonize ni kama linamkalia kohoni hivi, kwa sababu lawama nyingi zinaanguka kwake pamoja na management yake, na watu wengi walianza kutia walakini katika maandishi ya ile taarifa kwa umma ambao walisema chochote kitakachojitokeza ama chochote kitakachofanyika kuwahusu Killy pamoja na Cheed, wao kama Konde Music Worldwide ama Konde Gang hawatohusika kwa namna yoyote ile. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini unaweza kuwa na maoni yako. Wewe unahisi ni nini kifanyike ama shida iko wapi? Acha comment yako hapo chini nasi tutajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.